Hey bro, jiheshimu.
Oh, sorry guys.
Aya. Hi.
Guys, yeah, welcome to today's episode. This is ManCave episode 12.
ManCaveMondays!
ManCaveMondays.
Yo, MCMs.
Oye, alafu ni aje sini group ya maboy, alafu comments zetu zote za YouTube ni mademu.
Ni za madem.
Sasa ni audience bana.
Sielewi bana maboy kamini through
Okay, by the way, hiyo inamaanisha tu target tu reach target nini audience tuna target
Maboy wakuja hapa wa comment by the.
Audience yetu
ama?
Ah no.
by the
Eh?
Madem, you're part of our target audience.
Eh.
Wewe ngoja, hii part ni part of it.
You're part of it.
ama ni Jumena trash.
Eh.
No, not generally.
Alafu pia watu ongei sana. Guys, I'm Otis.
Oh, tuanze huko.
Boboyer.
Ben.
Sikuwa ready.
Steve.
Ah, Charisma, Fidel, Luya Hip.
On the business.
Yes, and today we are talking about a very interesting topic.
Yes. Yes, we are.
Very friendly topic. History ya hashtag BFF, hashtag friends for life.
Sorry, Josh, just before we continue, where are we, man? Tuko wapi?
We are at the Palette Cafe and the Anthem Hub.
Hey, watu wajue tulipanda bei bana.
Hiyo ti utajwa kweli?
The Anthem Hub. Yeah, in Lavington.
The Anthem Hub, it's a music school.
It's a wonderful place to be.
Yeah. Yeah.
And tunawashukuru sana. It's a great, great place. Come check it out if you want some music lessons. And of course, straight into our topic.
Ndio hapa ndio Fidel anataka kujibariki na inaitwaje?
My guys,
Pick.
Piki ya gitaa.
guitar pick.
Yeah.
Bora itoe album na isell
Nasema mko
Ah, we
platinum.
freestyle, mko freestyle
We.
introduce topic bana.
mbaya. Shida yenu ni nini bana? Tulie.
Tunaongea sana about nothing.
Yeah.
So, leo tunaongelea about best friends of the opposite sex. Uko tu hapo. Acha tu nianze na Fidel.
Tuanze na specialist.
Yes, the specialist.
Huko tu hapo.
Mwenye akisugua unajua tu kuta happen.
I think it's very possible to have female best friends. In fact, I have more my best friends are female actually. Yeah.
Wewe wasugua.
Zi.
Kwa nini?
Kwa nini?
Sitakangi kuweka any sexual desire kwa hizo relationship.
Kwa hivyo unajua inaweza kuwa ni time tu.
So inaweza kuwa ama ni
Inaweza, ni possible.
Niko na point hapa hivi Bob.
marogeo.
Sasa hiyo ni jela unaishi.
Ushawahi waangalia bisexual alafu uka change mind, yani uko na
Cheki, cheki.
Yeah.
Hauwezi kuwa na marafiki wenye wako na sura personal.
I hope they are watching this.
Eh.
Ni msee mwenye ukimcheki hivi na anakusetia hadi standards.
Yeah, because let me just say, yeah, at the end of the day, you see, you don't fall
We.
Hiyo imeescalate.
in love, and I'll say you don't just fall in love with someone or like someone because of their face also. Aje pia vile mna interact na msee inaweza kufanya ufeel a certain type of way to them, yeah, and with them, whatever. So hata mimi nimekuwa na hizo ma instances, but una realize manze si lazima, si kila dem point yake kwa maisha yako ni mdishi.
Umdishi.
Yeah.
Hata mimi I'm for that. Just like Fidel, I have had issues with having friendships and shit. The person that taught me real friendship was a lady. And we've never gotten to that. So I would say my best friend, we've never smashed.
Yet.
My best friend and the best friend that I found out with, so we became a triationship.
Yet.
The three of us are just...
Uliomba ukanyimwa ama mmeishi tu?
relationship.
Uliambiwa I
Sijaifika hiyo point.
Watoto wa campus.
see you better as a friend.
Sijaifika hiyo. Unajua nyinyi hamna female best friends, mtulie tuwafundishe.
Watu walienda shule.
Sawa.
Tell them.
Sijawahi fika hiyo point yenye tumefika point, but definitely hadi mimi
Ukaomba ukanyimwa.
Yeah, unawaona ni warembo.
kuna sawa naanga siwezi fikiria mara mbili hadi, but ukileta hizo sexual relations vile amesema kwa hiyo friendship inaenda kuiruin. So mimi sina issue.
Itachapa. Na mimi naweza ambia nilifanya hivyo na mmoja na yani hata hatuongeangi kabisa. Yani ili beat si as in kitu tu unajua ile yenye una feel kama BFF amevuka, una feel kama hiyo best sasa imefika
Oh, ulimsugua.
Nani alimaliza?
mahali tunaweza date.
Ni wewe ndio ulimaliza relationship ama ni yeye?
Lakini iliisha.
Iliisha.
Nimependa hiyo jina umetumia relationship.
Josh nawe?
Hadi tulidate
Sawa.
Silence is consent.
na ikachapa.
Yeah.
Ati?
Yeah.
Mimi sinaga noma. Naonaga maisha itakagi hasira.
Ushaikuwa na female best friend?
Sometimes tuna overthink vitu na zinakuwa. Mi nimedo hizi vitu zote hawa wasee wanasema. Juu nimewahi kuwa na best friend nikaona sikumnyandua.
Ukanyandua hadi best friend. Si mimi nimesema hivyo.
Oh, wewe umenyandua. Oh, basi sikudu hivyo.
But Fidel, like Fidel ni Fidel ni Fidel.
But wewe ni Fidel msee, wewe ni special case.
As in Fidel ni unique case ya male female relationship.
Kuna reason naitwa Charisma msee. Hauitwi Njuguna like mere mortals. Lakini hiyo stuff by the way inawaga tricky. Hiyo ati unakuwa na dem na beshte juu inafikaga place mnaelewana sana.
Yeah.
So siku hizi mimi nimesema tu maisha ni maisha tu, venye itakuja itakuja.
Sasa stand yako ni gani?
Say,
Stand yako ni
Tena stand
what do you say?
gani?
Stand yangu ni simple.
Ah.
Watu wapendane,
Watu walambane.
Wala bana.
walambane.
Bano mse anaga stand.
Ananga sana mzee yutapatapa mbaya.
Take ufala.
Wewe Ben Paul.
Anyway, mimi siamini kitu kaa hiyo. Vehemently.
Hiyo iwezi.
Huyu mjamaa anajiri unleashing tu pole pole.
One
Zi iwezi, mi siwezi kuwa na female best friend unless nitamdate. I make sense mi nikuwe na female best friend.
Mbona?
Anyway, friendship zako zote na madem lazima zi end up in dating.
Juu na
Sasa mnacheka.
sasa mnacheka nini? Mi sielewi kitu hapo unreasonable. Hivyo ndo mi nimekuwa nikiishi maisha yangu na inakuwa ikisonga.
Unajua chenye nani chenye nafikiria?
Na ina work.
Aha.
Yaani wewe Ben, wasichana wote mabeste zako leo kwa hii maisha, close friends, una date ndo upitie.
Lazima kupitia.
Zi, mi sinanga close friends madem.
Unajua kuna close friends.
Hiyo ni number one.
Okay.
Sinanga close friends madem.
Okay.
Madem mabeshte wangu relationship yetu ni platonic. Ni hello, goodbye. Ka kuna form tunaenda tu tuna ile ati uone ati sijui
Kawaida tu, yeah.
Hakuna
But si
nimemtext hadi
kusuguana.
BFF,
kutoka 7 hadi 10 ati tuna
Bwana,
Hey.
Hata
ngumu ngumu bro.
Mi hadi
hata 7 hadi 10 ni
umuulizagi kaa alifika home
naweza hadi
kidogo.
poa.
mpigia hadi video call hivi tunaongea.
Tutaongea, nitampigia simu lakini ni with a means to an end. Yani tunaongea about something.
Okay.
Ndo akue girlfriend.
Si yani zi. Nikikuwa na
Maze usi waste credo kwa mtu si dem, yaani kwa dem
I see.
usi
yako bana.
Black Kings.
Hapana we.
Black Kings.
Ah, we bana lazima.
Okay, mwenye huendi kudishi.
Hizi ma
Eh?
Sa twende
relationship lazima unini.
Mwenye huendi kudishi.
anti explain too late, acha tuende kwa
Siongee.
By the
Bob.
Condom.
way, kwanza kuna term fulani, kuna fan moja alini text akaniambia tuache kutumia hiyo term kudinya maze.
Yeah, Bob apatiane opinion. Ai.
Kwa nini?
Msumeitumia tu sahi.
Alisema
Kama kwa kizungu tutasema sex.
No, but to be honest, ni washe ukweli.
yeah.
Hata mimi nikiwatch episode saa zingine hata mimi husema na cringe vizuri kwa zile za manze ni mbona nimesema hiyo stuff.
Cringe, yeah, aliniambia mazee, ai mazee.
The English version of it ni?
Anyway, continue. Have sex.
Sex.
Is it wrong?
Make love.
Sema tu have sex.
Engage.
Hapana,
Mazee, as in
Basi wewe sema wewe.
hapana, tuwezi conform to English standard.
packaging basi, packaging.
Sema rubbing external genitalia.
Hapana, mbona tumie kizungu?
We tume nini?
Ngono.
Ngono.
Mi siwezi kuwa na best friend dem lakini mazee.
Kuspin na mayengs.
Mbona?
Mbona?
Siwezi, as in tu hiyo form haidai.
I die.
Juu
Kitu tu itafanyika,
Kwa nini?
utapiga ama
eh?
Juta.
Udem kuna venye these things just happen. Unajua mimi saa zingine mimi husema hii kudishia madem si ati ulikuwa una plan saa zingine.
ni makende itaanguka tu nje ya toja ama just fall out of your,
Wale unajipataga tu.
Manze, and it went into her.
it just fell out of your pants, ikaingia tu.
But I don't believe I can't have a female best friend because
Okay.
Okay.
it's tricky, man. Kitu siku moja tu tutajipata situation mbaya alafu
But mnaga self control ni Nairobi yenyu.
Let me tell you, I don't understand why people I think in terms of self-control yangu, yeah.
but you know, ngoja kwanza. You see, question swali yangu ni who female best friend, what value is she adding? Why have a female best friend in the first place?
Let me start. Let me start. I have a female best friend because of this.
Yes.
As in you see, hata juzi hapa si nilikuwa naambiwa nilipigwa teke. Sasa hivi ni kibachela hapa hivi. But tuliongelelea tu hivyo.
Bro, jana ulituambia venye ulikuwa unaosha nguo.
Mazee.
Asi nilikuwa na reminisce.
Hey bro, nilikuwa traumatized.
Mazee Rome, mazee hebu ngoja kwa
Relax, simtulie msikie.
Wacha tusikie story, tutarudi hapo kwa nguo.
In Nairobi.
As in, hadi nikisarewa hivyo, unajua hata tukikuja hapa man cave na waambia tu tunacheka inaisha.
Yeah.
But deep inside na feel shit.
Wewe ndume, mimi siwezi pigwa shodel mimi. Mimi. Kumbe ulikuwa unafua my friend. Hey viewers.
Ah, hiyo ni kitambo Ben, hata sikuwa nimefika miaka
Mazee.
Give a man a mask.
mbao.
Unafuliaje dem bana?
Sikuwa nimefika miaka mbao.
Check Ariel Enzymax, mosho moja tu.
Sikuwa nimefika.
Alafu after hiyo bado unaoshwa.
Oh girls, if you want to care for your nails and you want a black king that can do your laundry.
Acha niwashow, mi na
Hey bro.
Check, yeah.
feel kama story ya kuwa na dem best friend. The reason I have them is not because I choose ati to have a female best friend.
Yeah.
I think they're my female best friends just for the same reason I'd get a male best friend. To be honest.
Which is
And it's more open with a female best friend.
Ni mse tu tunaelewana, tuko si ni mako, as in, wacha nikushow funny thing, unaona the same way me relate na my female best friends, the same way me relate hata na the male ones. Sijui hiyo sina self control, siwezi okay, niko nayo but yani iko low sana.
Iko low.
Self control yangu iko chini mbaya. But let me tell you, I do sleepovers with my female best friends and don't even think of doing shit. Tunaweza kaa kwa bed moja na hata yani hadi
Hey bro.
Ni ukweli.
mdaksi narudi ndani kama tortoise.
Ni ukweli.
Yani niko story mpaka
You can understand if you are skeptical about that.
If you
no, to be honest, you see the way time I'm talking to you guys, that's the same way I'll talk to them and tell them about how I'm feeling. And then kuna kitu Otisa anasema, wacha nikwambie, kuna a certain way women also relate to or listen and talk about things that men don't.
Yeah.
Now, that's the same way I think when a man is talking to a woman, you're more, even as a person, you're more sensitive.
Yeah.
Una feel kama unaweza acha. Wacha niwaambie, kuna vitu siwezi waambia. Hata kama hiyo ya kutokwa.
Sasa unasikia naambia nimetoka hapa mnasema ati kufua kufua kufua.
Hiyo wanaume, wacha niwashow. Wanaume tukue tu honest. Mwanamume akiachwa leo kwa life yake, wanaume wangapi ukaa chini kusikia hiyo story?
Ama si kucheka. Mi kwanza nangojanga tu mtu akuje nicheke kwanza mpaka ni
Otis, twende tukunywe.
Rob mazee
unaona?
Lakini anyway, mimi sina issue na wewe kudate dem.
tulimcheka mbaya.
Kudate?
Issue yani kukuwa na best.
Kwa beshte.
Kwani mimi yani akili yako unajua tu ni kudate.
Huyu mjamaa yake ni fix. Ni date.
Pole pole. Sina issue na wewe kuwa na female best friend.
Sifuate
Yeah.
Na mimi ninge clarify position yangu. Position yangu ni that siwezi kuwa na a female best friend sababu most of the time yenye mimi ukuwa na date, mi ukuwa the person I'm dating is my best friend. So siwezi kuwa na another female best friend.
Wacha hata tuingie kwa hiyo topic, tuingie kwa hiyo topic as the umbrella in itself.
Okay.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa comfortable. Fidel, acha nianze na Fidel juu yeye ndio ana ma best friend. Wewe unaweza kuwa comfortable dem yako kuwa na male best friend?
You see, I think hii swali ni hard vizi.
See hard.
Acha nikushombona. Listen, I think with life people we're generally selfish. Ukweli ni sitafurahi sana kujua kuna best friend mwanamume kwa life yake. Siwezi danganya. Hiyo ni ukweli yangu.
Mkikosana wewe ndio unaongelewa.
And you see, mi husema at the end of the day, vile Ben husema, hauwezi force things down people's throats. Eh?
Yeah.
Hauwezi amua juu mi nimesema hivi haitakuwa. If this chick came into our relationship already having a male best friend, I mean, who am I to tell her now you can't be best friends with that dude? Una get? But mimi sasa nye niko nayo shida ni best friend akikuja baadaye kwa life yake. Hiyo haikuangi best friend. Hiyo ya kukuja after.
Hiyo naga plan B.
Huyo ni plan B.
Exactly. Now, that's the same thing.
Rob is dying to speak.
That is actually my set of point. If you are friends before us, there is no problem. But when we start dating, and then now is when you want to have best friends, hiyo definitely huyo si best friend.
Unasikia kuna ka best friend.
Huyo ni helper wako, co-boyfriend.
Kikomongi.
And then
Ati I'm hanging with nani?
another thing as well, if my girl would have a problem with me having female best friends, she's not just going to have problems with that. Even friends that I have, she's going to have problems with. Kwa sababu, it's a circle. I attract the people that I am. I've attracted these ladies in my life. The same guys are the ones I will attract. That's how we will interact and everything.
Yeah, and I think ultimately what I'd say at the end is because if for example, this girl met me with these best friends that I had, while she was getting into the relationship with me, alijua situation. Alijua mse ako na female best friends.
You have to be very open about it, yes.
Na uka accept that umse ako na female best friends na ndakuwa manzi yake na hiyo situation.
Ish, naweza accept lakini usikuwe comfortable nayo.
I
Yeah.
If you're not comfortable, it's not going
mean, that's fine.
Unaona
to work. And you know it's your
That's fine.
Eh,
problem now.
ni kama kupitisha katiba alafu unasema tutachange huko mbele.
bro, acha mi
No, but let me ask you.
Anaweza kubali lakini
niwape perspective yangu ndio mget point yangu. Mi roho safi siwezi kubali.
dem kuwa na
Tumepata stand finally, guys.
Eh?
kwa wewe usikubali dem yako akuwe na best,
Hey, congratulations.
Roho safi mi siwezi kubali dem yangu akuwe na best friend chali.
Hata kama walikuwa before.
But kama walikuwa my best friend before, I would kubali on only one condition.
Why?
Mimi I will also hang around that guy.
Conditions.
Very insecure.
but he's not your friend bana.
Skiza, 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 skiza.
He's not even your friend. Why you hanging around with
Exactly. I'll become friends with him.
Anamsoma kama
like is that
As in, si hata issue ya kumsoma.
CID.
There must have been a quality yenye ilifanya hawa wasee wawili wakuwe
Josh,
So
mabeshte.
but can I?
unataka kujipatia hiyo
Skiza, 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 skiza,
Wacha tusikie,
quality.
skiza,
Acha tusikie.
wacha tusikie.
skiza, skiza. So I would relate with this guy in a civil manner. Ndio nijue juu unaweza pima msee ujue huyu msee yenyewe ni beshte genuine. But kuna mwingine unaweza pima uone huyu msee huu ni saba na ngoja anapiga warm up tu pale nje.
Josh, I agree with you, but here's the thing. People act, eh? Let me tell you, if you think you're going to sit down with someone who wants to, if the issue is you think he's gonna have sex with your girlfriend, unadhani ile siku utakaa chini na yeye atakuonyesha anataka kudinyia dem.
Yeah.
Hiyo umepotea, bro. Let me tell you, if a dude is meant wants to have sex with your girlfriend, hautaiona ukikam.
But
But nitajua tu
Nitakukujia.
the other day we were having this conversation of having sex with girls.
eventually. Nitajua tu.
You see how girls, they don't admit, but they would even say, we can't admit this thing. It doesn't just work. You will not figure out if your girl is cheating on you, whether with a best friend or anyone.
We ni mwanaume, bro. Acha nikuulize, Josh, as a man. Oh, let me just ask in general as men. So assuming you want to tap this girl who's someone's girlfriend.
Yes.
Huyo chali yake akikaa muta act ni kama unataka kubugia.
hey.
I would never know. Mi sifanyagi vitu kaa hizo.
Okay, so for me,
Lakini mimi
Yeah.
I think I play chess on a high level.
Kasparov.
Hebu mjamaa anatuitanga trash loki loki.
That thing no, that thing can never happen to me. Mi haiwezi nifanyikia. Siwezi kuwa na dem mwenye ako na male best friend.
Yeah.
It is an impossibility because I must date a
Yeah.
Lakini hadi mimi ningekuwa na manzika ule yako.
person who's my, no, I must date a person who's
Angekuwa na male best friend.
Kwani wako nini mbaya na yeye?
my best friend.
Nani?
Alikuwa mbaya?
Huyo ako single bana.
Mimi sina manzi.
Na unasema wako kwani
Okay, so
Yeah.
shida ilikuwa ni nini?
Ai, maze sabuni iliisha, alifua sana.
Nale. Okay.
as I was saying, I will never date a person
Dobi.
Yeah.
who's not my best friend. So what I think about having a girlfriend with a male best friend, ama me having a female best friend, is that the relationship, the romantic relationship ina encompass. Kama vile Otis alisema, ni kuna physical, kuna sexual, kuna emotional, maybe even spiritual.
Emotional.
Alafu, all these things happen conjunctively.
And
And immediately, wait, just wait, let me finish.
can I interrupt kidogo?
When you have a best friend, there's something that you have to take away from your relationship and you share with this best friend
With this, yeah.
I don't really
There
that you won't
think
has to be
listen.
so.
a unique factor.
Just wait. There's a reason that person is your best friend and not the person you're dating.
And not the person you're dating.
Yeah.
There's something you share which is unique, and then it will always be a passive competition. If say I'm this male best friend and my girlfriend, I'll always be striving to be this
In short, you'll be compared.
Ben, no,
person.
You'll be
look, listen.
Just
compared.
Here.
wait, just wait, I'm almost done. There'll be this passive competition that I'm always in, and it will take away from our relationship in that nitakuwa kila saa nataka kujua what does this person bring to the table that I don't. It won't be active, I won't say it, I probably even won't know I'm doing it, but it will be itakuwa tu hapo.
Okay.
Nikifanya kitu mbaya alafu iende isemwe huko, I'll be always wondering kama our stuff, is it out there? Does this person know?
Okay.
You get?
So what's the, okay, kabla no, ukiendelea tu ku, so what's the difference between that and a male best friend?
Ah.
No, I'm saying the thing is the same. Akikuwa na, yes, is the person I'm
Also for you, best friend too.
Lazima ikuwe tu the person you're dating.
dating, yes.
Okay,
Yes, for that reason.
Plus, I think his stand is also a best friend is one person.
I agree with that. If that's the stand. No, I agree. Kama do yeah, so because do you know why my issue is na feel kama ukisema no, mbona niliuliza about a male best friend is because you see, if you say all those things, that could be the same factor even with a male best friend.
Yes, for me that is the position. Yes, which I agree.
But if your stand is okay.
Ni wholesome, yes.
Mimi, kidogo to Bob before you nini.
Mimi
Like from Ben Paul's point, I think they are very distinct. Even from the way I'm relating with my girl and the way I'm relating with this best friend of mine, it's just two separate things. And if you get to that point where you make one feel insecure about the other thing, that's really when it becomes a problem. You can have them both, but it's very different because this one I'm smashing and all these other things that are happening in the relationship, the girlfriend, but this other person, it's totally different.
but you see Josh, nani?
But you
So in short, kitu
No, unaona
see Otis,
nasema ni
swali nilikuuliza is
it can't be distinct.
It is very
Unajua
the question.
You know, you've never had one.
mbona haiwezi kuwa distinct? Just listen, just listen.
Yeah.
Supposing mmekosana na your girlfriend or something, alafu ako na male best friend, si ndio? Mmekosana, you're not talking, you're not on speaking terms. Ataenda atamwambia hizi vitu zote,
Hiyo ni
Sasa
si ndio?
mlima.
Alafu when you finally reconcile, there'll always be this thing that is another person in our relationship who's
Bob, Ben Paul. Here
who knows
a silent
is what.
everything.
partner, who's a
Who knows everything.
Listen, no, listen.
silent partner, you know.
This was thrown to me.
Kuna jamaa na shares.
Here is what happens. We need to be dating mature people. When you have problems, you don't go out there.
No, but I don't think it's
Even your girl.
It's not
immature not to.
No, but listen.
Si mature.
immaturity.
Just listen, just listen. When you have problems, you talk about them and solve them. Even your girl, in as much as you feel like she doesn't have a best friend or you don't have a best friend, when things are wrong, definitely there's going to be cancelled from outside.
Okay, let me give you a perspective that will change your mind.
Anyway, wacha ni Bob aongee.
Kidogo tu, dakika tu moja.
Acha tuongee.
Okay.
What if kama si shida, kama what if it's not a problem between the two of you? Maybe ni shida yake mwenyewe. Maybe ako na some crisis yenye hata kuambia lakini ata feel comfortable telling someone else.
Kuambia best friend.
You know?
If it's going to help her grow out of it, I don't have a problem with it.
Ni sawa, imemsaidia one time, the second time, the third time. You don't think the fourth time itakuwa problem to you? You won't think.
Problem to me?
See, it will be taking something out of your
I think I agree, that's
No,
relationship.
a problem.
as long as she gets a solution for what the problem is.
No, but Bob, Otis, let me tell you, to be hata mimi na vile na feel, sikia,
You can't have someone as everything.
Atakuwa anakuambia nilikuwa na shida nilisolve.
hata mimi vile, yeah, hata mimi na vile na feel about your stuff ya, to be honest, in my relationship, if my girlfriend, whenever she has a problem, ana reach out to mse mwingine, hiyo nayo ni blunder.
Otis, hebu kidogo Fidel.
Anakuja tu anakuambia nilitatua tu, ni sawa.
Inamaanisha we kazi yako, we ni dildo.
Inafanyisha we ni
Meaning,
We ni dildo.
dildo, we ni sex toy.
We basically
it's not like every other problem.
Anakwambia I was going through some stuff, I won't tell you what,
nilikuwa na go through something but
Ndo maana
but now I'm fine.
nilianganisha.
nilikuwa nakuuliza when you have this female best friend, ana what value is she adding to?
It shows she doesn't take you seriously enough.
Exactly.
Analeta nini kwa relationship
That your girlfriend can't.
That's a good question.
yako that your girl cannot bring to the
Yeah.
So me for example, okay.
relationship?
Well,
Yeah, so there's something that Otis has said that I think is very important. Amesema unafaa udate dem mpaka time you unamtrust as a friend. Do you think it's okay, I don't know if the right word is proper.
You should be friends first.
Don't you think it's The right thing is to become friends with someone, to get to a level where you guys have become best friends, so that you're able to be in a
Correct.
Like mshakuwa
relationship.
Yes, I
Juu
comfortable with each other.
agree.
ukiget into a relationship na mse mwenye hau trust kama best
That is my school of thought.
Look, look, Fidel, Fidel, what is the purpose of a relationship?
friend, hiyo inamaanisha nini?
To grow.
Si kugrow pamoja.
And there's something that I saw that
Yeah.
And you know when you keep on discovering someone and you figure out what they are and how they do their shit and all these things, that's how you grow.
But you don't need to be dating
there's
But you don't need to
them to do so.
just
be dating them.
You did in a
Otis.
You can be
relationship,
Otis.
friends.
there's dating and there's a relationship.
No, me, okay, so my issue is you guys, you talked about dating, and I'm just
Uh-huh.
In the relationship, I meant the relationship.
thinking, no, kama I'm date ni sawa, but me, I'm just saying, if you're gonna date someone and they're not your best friend, it doesn't make sense, because if your date, assume me by the nimeamua kuangalia kitu tu ndio ita make sense. Juu nikiangalia from my own point of view itakuwa sitajali.
Itakuwa
But naona ukiangalia tu, imagine uko una date msee mwenye hata haezi kuongelesha about chenye ana feel, hafeel kama anakutrust enough about chenye ana feel. Hiyo si relationship.
Definitely hiyo hata si
Una get?
So I feel like kila mtu anafaa tu apatiane tu kirap up,
friendship to begin with.
Yeah.
apatiane parting shot, tumalize tu hii story juu tutago round in circles.
Mi nimelearn leo best friend ni mmoja mwenye una date.
You're welcome.
Thank you.
pia mi nimelearn hivyo by the way.
You're welcome.
Mimi hakuna kitu nimelearn. Mimi bado niko na stand yangu. I have my female best friends. It's not one.
Better friends.
Cheki, so ni conclusion yangu, au nikuachie umake. Are you in my head?
Yeah, but ngoja tukuongezea pia kuna close friends, very very close friends who can give you
But yes.
But mimi I would prefer
feel.
Like mabeshte unaweza ongelesha, mabeshte
calling and
Yes.
unaweza fulia.
hey, story ya kufua.
Aya, ongea.
Ni kama hutapona hii episode.
Aya, sawa, sawa, sawa,
Manze.
Okay.
sawa.
But I would also feel it in this way. Yes, I would get to a point where I would have that one person that is supposed to be to also be my best friend. But it takes time. We are just not just going to click. And look, we're going to get into a relationship before we have that click or anything. We keep on discovering each other in the relationship. You get, I will call you my girlfriend and all this shit. Get all those all the priorities that boyfriends get and all these things.
All this shit. All this shit. All this shit.
Priorities.
And all this what?
All this shit.
Okay, Joash.
All these priorities. Mi by the way, mi mnasemaga nakuwaga non-committal sana kwa episodes. Hii mi nimecommit, nimesema roho safi. Best friend ni mimi.
Hey, mko insecure.
We sasa hii ni stand ya tatu, bro.
Hii ni stand ya tatu bana.
Understand?
Best friend ni mimi.
Na ni the same thing.
Fidel ameisha hapa juu.
But it's fine.
Na ni the same topic.
But it's fine.
Yani, yeah.
Anyway, for me, and this is just my perspective, I think unafaa upate mtu mkuwe mabeshte kwanza, you become best friends, because a relationship is a physical, sexual, emotional, spiritual maybe, and all that
Congratulations, bro. Don't
Mentor.
stuff. And if you're not growing together, then you're growing apart.
Ish.
Hey, hey.
Ango!
Ah, no.
Check watu wa spoken word.
Hey!
Watu wa spoken word.
Ah, ah, hata sasa hakuna kitu ya kusema hapo.
Sasa Bob utadu nini?
Fungeni episode bana.
Si ungesema tu wa Mlambezi.
Wamlambezi.
I'm not.
Hey, hey. Hiyo kwanza naenda kuwa.